Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na BABALEVO Chawa.
Yep. B level bar.
Chawa.
Chawa ProMax kwenye kazi yake kama kawaida. Ila si, wapo kwenye show ya Nandy Mwanza jana, walikuwa na show Mwanza. Kwa maana yake yeye asiwe anamfuatia Diamond mtandaoni. Na hayupo naye karibu.
Sio ana kwa ana.
Kwa hiyo naye huenda wamemsurprise, hajui kinachoendelea.
BABALEVO kazi yake iko safi eh?
Ya
Yaani anatangaza, ana uambasada bado na show anapiga.
anapiga kama kawaida. Nahisi kwa wale ambao ni wasanii wako kwa WCB wanafanya kazi labda utangazaji, wana hiyo uhuru kwamba ikitokea labda kuna mchongo wote unaenda, ukitokea kuna nini mambo ya mziki wako unaenda, unatoka na studio labda unaenda, unakuwa ruhusa fulani ambazo kishikaji anafanya kazi kishikaji, naweza nikasema, lakini anafanya kazi kwa weledi.
Okay.
Ikifika muda wa kazi anafanya kazi kama kazi, na ikifika wakati wa kufanya mambo mengine ya kwake anafanya. Kwa hiyo watu masi ipo Mwanza
Bwana Chawa ameona astulie baada ya kuona Diamond kashusha kitu kipya.
mjini. Kawaida.
Akasema hapana bwana, siwezi kunyamaza kizembe.
Boss kweli kwa kuwa mtoto mkali hivi afu tukae kimya inakuwa sio vizuri, kwa sababu si ndo wasemaji wa Simba. Natamani sana aje tokea hata shughuli moja alafu ya WCB pale, alafu nani yule wakina Aristotle wawepo, alafu Diamond huyu mtoto aje naye, sijui itakuwaje. Yaani msitaki kuimagine kama itakuwaje, inabidi tu nikae kimya.
Watatukana wakina Zari.
Aristotle ataongea mambo yote, huyo hajui Kiswahili msimshobokee. Waandishi media, waandishi, huyo mtoto kanyoka, kama hujui Kiswahili Kiingereza kaa pembeni. Na unaona mbali sana kama kawaida yake.
I see. Bwana BABALEVO amekuja hapa baada ya Diamond kuwa ameposti video ambayo inamuonesha akiwa na mrembo. Akiwa Diamond akiwa na mrembo ambaye ni mpya huyo mzungu huyo.
Chombo
Chombo. Diamond, BABALEVO akaja kuweka moto.
fire.
Alafu na kuandika baba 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 baba.
Baba, baba, unachotaka kukifanya utaua watu.
Huyo anasema kwamba Chawa kama Chawa umeingia mzigoni. Huyo mwingine anasema kwamba BABALEVO umechelewa leo. Umechelewa leo.
Amechelewa kuja kucomment.
Alichelewa masaa mawili tu.
Kuja comment.
Alikuwa kwenye show.
Alikuwa kwenye show bana. Yeye sinajua alikuwa na shughuli jana tarehe 18
Huyo anasema kwamba BABALEVO mwenye YouTube tayari kafika.
mjini. Kwa hiyo wengine wanahisi ni ngoma hiyo
Oh. Aya, wanahisi ni si ngoma hiyo bado haijatoka. Waliokuwa wanasikiliza hapo.
haijatoka, maana yake, au wanahisi wengine labda ni kile ka kipande ka video, wanahisi labda ameamua kutumia kwenye ndinga yake. Wanahisi hivyo, ndio maana wengine wanasema hey, nini labda wanahisi, lakini yule
Kwa hiyo labda gari kwa alichukua labda kushutia eti.
lakini Platinum nyuma pale mpaka sasa inaonekana ile Simba. Kwa hiyo maana yake hiyo ni ya kwake bana.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba limeamka BABALEVO jamani. Huyu mwingine anasema kwamba wewe hujamaliza kuperform. Kwa sababu kwamba hujachelewa huko Mwanza au Hennessy hakuna. Huyu mwingine anasema kwamba wasanii wengine wana muonekano wa kuzibua vyoo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kama BABALEVO. Huyu mwingine anasema kwamba watakuvamia Konde Gang. Kwa sababu kwamba siwaogopi. Kwa sababu kwamba kubali kama na kukubali kamanda. Kwa sababu kwamba watu washapata muaho huko. Sasa watajuaje? Kwa sababu kwamba wewe BABALEVO wewe. Kwa sababu kwamba nawashusha. Kwa sababu kwamba baba watu wanahaha tayari. Anasema na ngoma bado haijaachiliwa official. Sasa itakuwaje ikiachiwa?
Ikishaachiwa. Kwamba ndo kwanza tu ni intro, lakini watu washaanza kupanic, kasema da, mwamba anakuja na kitu kikali. Yeye tu achie albamu kwa sababu kuna siku aliwaambia mashabiki kwamba muda sio mrefu anaweza kashusha ngoma, muwe tayari ngoma ya kidogo kabla ya kwenda kuisindikiza mpaka kwenye albamu yake pale. Kwa anaweza kaachia ngoma. Huenda tusubirie tu, wao wavumilivu mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz, huenda muda wote anaweza kaachia chombo bosi.
Umesema kwamba kuna wa kumweza huyu mwamba hayuko. Anasema yeye yuko mbele sana ya muda. Diamond yuko mbele ya muda.
Ya muda, afu nyie bado ndo kwanza kama ni saa 10 yeye ashafika zamani, yeye bado ni saa 4.
Aristotle anasema kwamba kitu ambacho siku ilikuwa ni siku ya nini ile? Siku ya komunio.
Okay.
Komunio ya mtoto wa Irene Uwoya.
Ya Irene Uwoya. Sawa.
Anasema kuna kitu ambacho alionyeshwa na Diamond kwenye simu. Toka Tanzania iumbwe mpaka miaka 30 kuanzia leo Miaka 30 40 kuanzia leo, hicho kitu hakuna msanii yoyote au mtu yoyote ambaye atakuja kukifanya.
Yaani Atakuja kufanya. Au ndio hii piskali. Labda ndio alikuwa anaonyesha wanacheki ya mwanangu ndio mtoto ambaye
Sasa ndo miaka 30 hakuna msanii yoyote atakayempata demu kama huyo.
BABALEVO anaongezaga miaka 30. Mimi nawaambia nyumba anayojenga Diamond. Nyumba anayojenga Diamond, wasanii wa Tanzania kuja kujenga nyumba kama ile miaka 40 au miaka 60 mbele ndio utakuja kujenga nyumba yako mwenyewe. Kwa hakuna msanii uwekezaji aliweka pale.
Sasa Aristotle anasema miaka 30 hakuna kitu ambacho msanii yoyote wa Tanzania atakuja akifanya kama ambacho alionyeshwa kwenye simu ya Diamond. Sasa hii nyumba ile.
Labda nyumba au tujue labda kiasi cha pesa hicho nacho kwenye account.
Sasa hivi hawa machawa hawa wana hizo kauli hizo miaka 30, miaka 40.
Kwamba kuna kwa haraka haraka anakuwa anapiga naona hapa hakuna mtu akumfikia. Miaka 30 mbele.
Lakini msemo wako kuna madoni wametulia.
Kuna matajiri wengi sana. Yaani kwenye swala labda tunapoongelea utajiri, labda Diamond unaongelea ongea tu katika engo ya wasanii wenzake.
Sawa kabisa.
Lakini usiingie kuhusisha na raia. Milioni 60. Tanzania milioni 60. Tukiongelea Tanzania maana tunaongelea mpaka wengi sana.
Hivi kuna vijana wana hela.
Tukiongelea utajiri maana yake tunaongelea mpaka milioni 60 mpaka Zanzibar kule kuna watu wanafanya biashara mafuta kule, vijana wako kule, watu wana pesa. Kwa unapoongelea Diamond ana pesa, tume katika wasanii wenzake. Tukisema kwamba tuingie kwa malaia, hapana, kijana anakaa pembeni kabisa, anasema huyu jamaa huyu, kumbe jamaa nilikuwa mbona hujulikani sasa mwanangu na pesa nyingi hivi. Wapo wengi vijana ambao wako vizuri sana, wapo wengi wafanya biashara wako vizuri sana. Diamond kwa wasanii wenzake ni mtu ambaye ana mafanikio. Yani
Alafu pia watu ambao wanaweza wakajua kwamba kuna Watanzania wana kipunga ila wamenyamaza ni hawa madada mastaa. Wale madangaji wale.
Okay.
Eti wale madangaji wale madanga wanaoitwa madanga au masponsa.
Okay.
Siaga ni humu bongo.
Wano yani unakuwa anamdangia mtu fulani.
Wale wanaoitwa kama sponsor wale.
Okay, yeah, useme wale wenyewe si unajua ukuta tu hata mashikaji tu ya kawaida, hata wewe unaweza ukawa unamiliki, ukawa unajitoa tu fahamu, unampa 200,000, 300,000, akija tu akipiga simu 400,000.
Siaga ni humu bongo.
Kwa hiyo anasema yani nina jamaa langu linanipaga hela, kumbe hela zile za kawaida tu labda milioni.
Kumbe aga ni hela za kawaida. Alafu na kweli bwana yale yenye mshiko kabisa aga yametuliaga tu eti.
Wago wametulia, hawana ya mambo mengi hata star si nini.
Hayafuatagi hata masters nini.
Yaani hawa hamna kabisa hizo mambo. Lakini wale ukuta na jamaa wangu mimi ananiwezesha mjini hapa naishi, ni zetu 500,000, akipata shida tu milioni hapo imeenda sana. Kwa hiyo inakuja ana hela, kumbe tu za kawaida tu. Ni za wengi tunaweza kujipiga piga tuka hata nikajichanga, nikauza hata shamba hata la ulisi nikawa nakupa mara moja moja.
Ila kweli yale yenye hela kabisa yale hayanaga hata afahamu hata eti.
Yaani haya mambo kwamba si yani hata ajui simu anayokutana utumia amefunga tapila au labda bendi kabata ni kasimu kadogo alafu salio mle kwanza.
Hayashindi hata mitandaoni yale. Atapata lini namba ya Wema?
Yani M-Pesa shaga namba ya Wema muda anatoa wapi tajiri?
Aanze kuhangaika kutafuta namba ya Wema.
Kwa matajiri wenyewe tofauti bana na sisi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.